Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Ni siku nyingine tena, pointi ya msingi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Heri ya sikukuu ya Christmas, na zimebaki siku kadhaa kuelekea mwaka mpya. Sasa mialiko iwepo bwana, mimi niko hapa kwa ajili ya kupokea mwaliko wako, lakini sitakuwa mchoyo, nachukua fursa hii na nafasi hii kukualika leo J&R Mtita Unisex Saloon ili uweze kujipatia ofa bab kubwa. Hizi ofa nisiishie kuzifaidi mimi, tunakualika na wewe kutokea maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Leo katika saluni zetu kuna ofa kabambe, kaa tayari kuzisikiliza hapo baadaye. Meza magazeti kama kawaida, tunasogeza vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani, vinaandika nini kwenye soka la nyumbani hapa leo. Lakini mbali na magazeti ya michezo, hata ambayo pia si ya kimichezo, yameandika nini peji za nyuma za michezo na burudani. Fanya kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa, udhamini mnene na J&R Mtita Unisex Saloon. Leo tuko na gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani. Christmas ya Disemba 25 limeandika nini kwa wadau wa soka? Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma, bila kusahau gazeti Uhuru ukweli daima ukurasa wa nyuma leo Disemba 25 lina habari kadhaa ambazo zitakufungua kwenye soka, nini ambacho kimeandikwa. Bila kupoteza muda, Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani Disemba 25, Christmas nzuri kabisa na iwe kheri kwako. Linasema kwamba Aziz Ki sasa anataka, Aziz Ki sasa anataka, asema hakuna namna. Mnigeria amvulia kofia, kipa Mnigeria amvulia kofia. Gamondi tulicheza kibingwa ila da, tulicheza kibingwa ila da. Gamondi amekiri mechi dhidi ya Tabora United, mechi ambayo ilikuwa ngumu sana. Lakini pia ukweli wa mambo huo, nenda kwenye YouTube channel yetu, mchambuzi mzee wa data Ramadhan Mbwaduke ameweza kufafanua vizuri na kuchambua mchezo ule kiundani zaidi. Lakini matukio mbalimbali yako leo hapa J&R Mtita TV, usibanduke. Upande wa Simba Sports Club linasema Benchikha apitisha wawili Simba, Benchikha apitisha wawili Simba, Phiri awavuruga mabosi Yanga ikitajwa, Phiri awavuruga mabosi Yanga ikitajwa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Mwanaspoti. Kiundani zaidi, kamata nakala gazeti Mwanaspoti ujipatie undani wa habari hiyo. Chama mwisho wa enzi, Chama mwisho wa enzi. Kivipi Mwanaspoti unamaanisha nini? Basi nakala leo itakupatia undani wa habari hiyo. Makipa Azam majanga, makipa Azam majanga. Kimataifa, Mwanaspoti linasema Manchester United halitete, Manchester United halitete. Lakini katika ratiba kesho siku ya Jumanne, Manchester United na Aston Villa itakuwa saa 5 usiku, Manchester akiwa nyumbani Old Trafford. Ratiba hiyo basi kaa tayari kuona mtanange utakuwa aina gani. Hivi ndivyo ambavyo tunamaliza leo kwenye gazeti Mwanaspoti, ikiwa Disemba 25, 2023 limeandika hivyo. Kunako gazeti Nipashe, nini ambacho kimeandikwa leo Jumatatu ya Disemba 25, 2023, siku tano zikiwa zimebaki kuelekea siku kuu ya mwaka mpya au kukaribisha mwaka mpya. Linasema kwamba Gamondi akubali muziki Tabora United. Gamondi akubali muziki Tabora United. Sasa aonya si mechi zote watashinda mabao mengi. Sasa aonya si mechi zote watashinda mabao mengi. Goran ashangaa kupoteza. Goran ashangaa kupoteza asema. Habari inaendelea hapo kwenye back page ya Mwanaspoti. Upande wa Simba linasema Benchikha ataka maboresho makini. Benchikha ataka maboresho makini. Ni habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Nipashe. Ndio vichwa vya habari vichache sana. Tukimaliza leo kwenye Nipashe, gazeti Uhuru ukweli daima linasema nini leo? Story kubwa ni kuhusu Simba Sports Club. Linasema Simba kinyonge Christmas 2023. Simba kinyonge Christmas 2023. Kivipi kinyonge Simba? Kamata nakala ya gazeti Uhuru siku hii ya leo. Usajili tunaona bado ukiwa unaendelea, lakini pia tunaona habari za kimataifa zikisema Mbappe kusalia PSG. Mbappe kusalia PSG. 25 Tanzania bara kambini kuivaa Zanzibar Heroes. 25 Tanzania bara kambini kuivaa Zanzibar Heroes. Vichwa vya habari ambavyo vinapatikana katika gazeti leo Uhuru. Idadi ya mabao iliyofungwa Simba KMC katika mechi ligi kuu. Idadi ya mabao iliyofungana Simba na KMC katika mechi ligi kuu. Osimhen aongeza mkataba Napoli. Osimhen aongeza mkataba Napoli. Gamondi hesabu pointi Yanga. Gamondi ahesabu pointi Yanga. Hilo ni gazeti Uhuru siku hii ya leo, na hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza. Leo tulikuwa na gazeti Mwanaspoti, gazeti Nipashe, bila kusahau gazeti Uhuru. Kamata nakala ya magazeti husika ujipatie undani wa soka la hapa nyumbani. Vichwa vya habari leo vilikuwa vinamaanisha nini zaidi? Pointi ya msingi, usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kule kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Leo usikose ofa kabambe katika saluni zetu zote ambazo ziko Dar es Salaam. Popote pale uliko leo, nenda kafanya huduma kwa bei nafuu sana katika saluni zetu za kike au saluni zetu za kiume. Leo hii fika katika saluni yetu ya Buguruni pale Marapa karibu na Rozana ili uweze kujipatia huduma bomba. Lakini pia unaweza fika saluni yetu ya Temeke Sudani, Mtoni kwa Azizi Ali, pia huduma zipo mapema hivi sasa ninavyozungumza tayari zimefunguliwa, wala usiwe na hofu kusema napata wapi huduma ya saluni au huduma za saluni wakati huu. Lakini pia fika katika saluni yetu ya Mikwambe Kigamboni, mbali na hapo Kibada na Big Shangwe Kigamboni kwa bei nafuu. Ofa katika saluni zetu za kike leo, usiogope, fika pale, fanya huduma mbalimbali. Tunaosha na kusweti nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna bodrei kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Imagine, bei nafuu tu, sawa na bure. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja tu la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea huduma bora wateja wetu wanavyopendeza. Mbali na hapo, tembelea pale ujionee uzuri na mandhari nzuri ya saluni zetu, vifaa bora vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma. Karibu mteja wetu, fahari ni kuona mteja wetu akipendeza. Karibu upendeze.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.